Kifungu cha 10 kina marekebisho ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Spika, nimependekeza katika ibara ya 10 ya mswada kuongeza baada ya aya ya P kwenye majukumu yale ya PPRA kuongeza kufanya tathmini ya zabuni iliyotolewa kwa kampuni ya ndani na kampuni ya nje. Na shabaha tu hapa kuliongeza hili jukumu kwenye haya majukumu ya mamlaka ni kutuwezesha tupate takwimu za kutosha kuweza kujua namna kazi ambavyo zinavyotolewa kati ya makampuni ya ndani na makampuni ya nje. Na ukizingatia Mheshimiwa Spika kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukipigwa sana, bajeti yetu kubwa inatumika kulipa watu wa nje kuliko makampuni ya ndani. Kwa hiyo naomba hili pendekezo liziwe na serikali ili tuwezeshe kupata takwimu hizi.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, kwenye hiki kipengele upande wa serikali tulipendekeza ibaki kama ilivyo tulivyokuwa tumependekeza. Hatukuwa tumeliafiki kwa sababu zipo taratibu ambazo zinafanya ufuatiliaji huu wote. Swala hili limezingatiwa kwa maana ya kipengele cha 10 kipengele kidogo cha mswada ambao PPRA imepewa jukumu la kufuatilia utoaji wa tuzo na utekelezaji wa mikataba kwa kuzingatia vigezo vilivyoko. Kwa hiyo tayari lipo ambapo PPRA wanafanya ufuatiliaji huo, na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika na wanafuatilia hatua kwa hatua mpaka hivi sasa inavyofanyika.
Mheshimiwa Mpina, ufafanuzi huo wa waziri. Lakini wakati ukifafanua, ukipewa nafasi ya pili, umesema kufanya tathmini ya zabuni zilizotolewa kwa kampuni za ndani na kampuni za nje. Unakusudia kusema kuorodhesha? Kwa sababu ukisema kufanya tathmini, ni tathmini ya kitu gani? Ya ubora ama ukubwa, yani fedha zilizoingia huko, ama tathmini ya kitu gani?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tathmini inayoizungumza hapa ni ya kuhusu idadi ya zabuni zilizotolewa na thamani ya fedha zilizotolewa.
Kwa hiyo ulikusudia orodha, yani kuorodhesha
kupata ile idadi ya kwamba actually ni orodha ambayo inazalisha idadi alafu ambayo pia itazalisha thamani. Na kwa muda mrefu takwimu hizi Mheshimiwa Mwenyekiti huwa hatuzipati, na kama PPRA wangekuwa wanalifanya hili jukumu, hizi takwimu tungekuwa tunazipata, na hakuna madhara yoyote kwa waziri kulizia hili, kwa sababu ni kuongeza tu jukumu hili ili tupate uwazi katika taarifa zao wanazozitoa.
Aya, Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Spika, nafikiri kusudio la anayosema Mheshimiwa Mpina akisoma ibara ya 30, ile taarifa inayotolewa kwa mwaka, lengo lake kubwa ni kuonesha tathmini ya utendaji wa kazi za ununuzi wa umma na thamani halisi ya fedha itakayojumuisha. Kwa hiyo kwa malengo ya kupata nini kimefanyika kwa mwaka mzima na kwa kila aina ya tenda, maana yake itakuwa ikifanyika na kila taasisi inayofanya manunuzi na taarifa yake kujumuishwa kwenye taarifa ya mwaka.
Sawa. Mheshimiwa Mpina, kuna hapa kwenye 10B haiwezi kuingia hapo hiyo hoja yako, kwa sababu 10B naona kufuatia majukumu ya mamlaka, na wewe ndio unasema hapo iongezeke, kufuatilia na kutoa taarifa juu ya utendaji kazi wa mifumo ya usimamizi, si ndio mambo hayo ama?
Kiujumla taarifa itatolewa manunuzi tu yalivyofanyika, lakini ule uwiano wa manunuzi Wa manunuzi ya ndani ya nchi yaliyofanyika kwa makampuni ya ndani na manunuzi yaliyofanyika kwa makampuni ya nje. Hakuna rumu hiyo, kwa sababu itatolewa tu hiyo jumla kwamba manunuzi yetu kwa mwaka huu yalikuwa hivi, tuliajiri makampuni kadhaa, na hivyo kwa mtumiaji wa taarifa huwezi kujua kama unataka kujua sasa, kwa sababu kama wabunge ni lazima tuzipate hizi takwimu ili tuweze kujua namna ya kuishauri serikali yetu. Na
Hebu tusaidie, si uko nayo hii sheria, sio?
Nayo
Hebu nenda hicho kifungu alichokitaja Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali 30
30
30 A.
ile A.
Tathmini ya shughuli za taasisi nunuzi kuhusiana na uzingatiaji wa sheria. Sasa kwa kuwa sheria imeshasema, imeshaweka yani kwamba kampuni ama manunuzi yale ambayo yani leo Kiswahili kinanipiga chenga kweli huu mswada. Manunuzi yale ambayo yanafanywa na makampuni ya ndani na huku, hii hapa hii tathmini ya shughuli za taasisi nunuzi, yani za ndani na za nje na nini. Ndio hoja ya mwanasheria mkuu wa serikali kwamba hii 30 inataka taarifa ya PPRA iwe na taarifa hizi. Ama wewe ni tofauti? Ukivisoma hivi pamoja hauoni kama inashika na hii ya kwako,
Soma hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tathmini ya shughuli za taasisi ununuzi kuhusiana na uzingatiaji wa sheria. Huu ni uzingatiaji tu wa sheria.
ambao ni pamoja na hiyo ya kuonyesha kwamba hawa wa ndani wanafika mpaka hapa, hawa wa nje wanafika mpaka hapa.
Ule ukomo tutakapoenda kwenye 57 Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo inazungumzia kwamba waziri amesema kwamba amekubaliana na bilioni 50, lakini bado hata hivyo wazawa pia hawakatazwi kuchukua tenda za zaidi ya bilioni 50. Kwa hiyo huwezi ukaipata ile takwimu unayoitaka. Na hili jambo ni rahisi tu, waziri nilikuwa namshawishi tu akubali kuweka, kwa sababu haipunguzi chochote, ni kuongeza majukumu ambayo yako tu yamenyoka na wala hayana kona.
Sasa nadhani hoja ya Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni kwamba hakiwezi kuwa kinajirudia hicho hicho, yani kwenye sheria. Ukishaweka sehemu moja ndio hiyo hiyo inakaba kila mahali. Haya, kama hujaielewa hoja yako nilifanye bunge lifanye maamuzi. Umeelewa ama nipeleke hoja iamuriwe na bunge?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ufafanuzi huo naomba tu kwamba tukubaliane tuendelee.
Shukrani. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 10. Kifungu cha 10 kinaafikiwa.
Kifungu cha 11 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 11 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 12.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 13.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 14.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 15 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 15 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 16.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 17.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 18.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 19.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 20 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 20 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 21 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 21. Kifungu cha 21 kufuta maneno mara kwa mara na ukiukwaji, mbunge alichangia, na badala yake kuweka maneno unaojirudia. Mwanasheria mkuu wa serikali, hii inayojirudia maana yake hata mara moja, sio?
Ndio kiwango cha kwanza kwa afisa masuuli kuchukua hatua kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa.
Sawa. Nafikiri waheshimiwa wabunge, tunapopitisha sheria kama hizi na tumeambiwa taarifa italetwa, tutaitazama huko mbele utekelezaji wake, maana mtu asije akasema hii kujirudia ni mara moja. Mimi ninavyoelewa neno kujirudia ni mara moja. Ukisema kujirudia rudia ndio mara nyingi. Kwa hiyo na sisi tunaamini ndio tutakuwa na uelewa mmoja, maana wakati mwingine kuna maneno yakitumika yanaleta zile tafsiri zinazotupeleka mbali. Kwa hiyo nafikiri na ninyi mtaendelea kutafakari, maana ndio tunatunga sheria kwa Kiswahili inatupa kidogo mtihani. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 21 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 22.
Kifungu cha 22 kinaafikiwa.
Kifungu cha 23.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 24 kina marekebisho ya serikali.
Kifungu cha 24 pamoja na marekebisho ya serikali kinaafikiwa.
Kifungu cha 25.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 26.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 27.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 28.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu cha 29.
Kifungu cha 29 kinaafikiwa.
Kifungu cha 30 kina marekebisho ya serikali na marekebisho ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina.
Kifungu cha 30 marekebisho ya serikali na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nina katika ibara hiyo ya 30 na marekebisho ya matatu A, B na C, lakini ile A inafanana na ile ibara ya 10, kwa hiyo hiyo A inaiondoa. Ya B ilikuwa ni mpangilio tu. Sasa ile C ndiyo ambayo nataka na kuitolea ufafanuzi hapa kwamba Mheshimiwa Waziri hapa amezungumza kwamba taarifa ya PPRA inapowasilishwa kwa utaratibu huo inaowasilishwa sasa hivi haiwezi kalisaidia bunge hili. Taarifa hii ni taarifa kubwa, taarifa inayoangalia compliance ya manunuzi nchi nzima na matumizi ya fedha. Haiwezi kukabidhiwa kwa waziri wa fedha. Waziri wa fedha ni mkaguliwa. Sasa mkaguliwa hawezi kukabidhiwa hii taarifa ya fedha na yeye aifanyie kazi. Kwa hiyo ndio maana nikapendekeza kwamba hii taarifa sasa, wakati tunaandaa katiba kipindi kile kwenye umbrella ya CAG, haya mambo ya PPRA hayakuwepo, lakini tulipofika katikati tukagundua kwamba CAG hawezi kukava mambo ya compliance ya kimanunuzi, ndio tukaanzisha PPRA. Kwa hiyo pendekezo langu hapa sasa kwamba mwanzo kwanza ilivyokuwa imependekezwa na kwenye mapendekezo ya mswada uliopo kwa sasa kwamba rais aweza iende tu kwamba rais atakabidhi taarifa hii kwa waziri wa fedha na waziri wa fedha ataiwasilisha bungeni na baadaye iende kwenye relevant committee kujadiliwa kama inavyojadiliwa taarifa ya CAG. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri kwamba tuanzishe sasa kamati inayoitwa kamati ya manunuzi na mikataba kwa ajili ya kushughulika na mambo haya. Na nimwombe waziri akubaliane tu ili tuweze kudhibiti matumizi yanayofanyika ovyo katika taifa letu.
Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mpina ameijenga hoja vizuri na mwanzo ndivyo tulivyokuwa tunaiangalia, lakini Mheshimiwa Spika, tumepata ushauri ndani ya serikali wa wataalamu wa sekta zote zote ambazo zinashughulika na masuala ya manunuzi, zinazoshughulika na masuala ya rufani za manunuzi na masuala ya kisheria. Tumeona kwamba CAG anafanya kazi za ukaguzi zote hizi ambazo Mheshimiwa Mpina amezisema, zote zinafanyika ndani ya CAG, na ambacho bunge hata katika bajeti iliyopita ambacho ndo tulichoona ni cha msingi sana, imeongeza zaidi nguvu kwa CAG ili kuweza kufanya hizi shughuli zote zinazohusiana na manunuzi, zinazohusiana na value for money, zote zinakuwa covered mle. Taarifa ya PPRA ni taarifa ya kazi, ile taarifa ya CAG ni taarifa ya audit. Kwa hiyo tuliona kwa kweli taarifa ambayo inalisaidia bunge na ndio jicho la bunge ni taarifa ya CAG, na hizi zingine zitaingia kama taarifa za kazi kama za taasisi zingine ambazo zinaingia kama taarifa za kazi. Nimshawishi Mheshimiwa Mpina akubaliane na utaratibu huu uliopo wa taarifa ya CAG kuwa ndo taarifa inayoingia bungeni kama katiba inavyoelekeza, lakini pia akubaliane na bunge ndo limekuwa kiu ya mara zote kumuongezea nguvu CAG. Atakagua vyote hivi vinavyohusiana na manunuzi na atakagua vyote vinavyohusiana na value for money, na taarifa ile itakuja ikiwa comprehensive. Mheshimiwa Spika, ni mshawishi Mpina na mshawishi bunge likubaliane na hilo.
Mheshimiwa Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo ya waziri, hii taarifa ya CAG huwa anachukua summary tu ya taarifa ya PPRA. Ni summary tu. Na hata sasa hivi tukiweka vitabu vya CAG hapa anasema yeye mwenyewe kwamba mambo aliyoyachukua kutoka kwa PPRA. Lakini la pili, mambo yanayofanywa na PPRA si yote yanayofanywa na CAG. Huyu anazungumza swala la compliance ya manunuzi na uzingatiaji wa taratibu za manunuzi na value for money, ndio kazi ya PPRA.
Hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mshawishi na nalishawishi bunge lako likubaliane kwamba tuweke msingi wa kusimamia rasilimali za Watanzania kwa kuhakikisha kwamba taarifa ya PPRA inapata nafasi ya kutosha, inaingia bungeni, inaenda kwenye kamati, tunaijadili vya kutosha, tukija hapa tunafanya maamuzi kwa ajili ya Watanzania.
Waheshimiwa wabunge, taarifa ya kamati sio inaashiria, inasema kwamba kamati ya bunge ya budget ndio iliyoishauri serikali. Taarifa ya kamati inasema pia katika ibara ndogo ya pili, kamati ilipendekeza kufuta takwa la taarifa hiyo kuwasilishwa bungeni kwa sababu taarifa hiyo ni sehemu ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ya kila mwaka inayowasilishwa bungeni. Vile vile, kwa kuwa taarifa hiyo ni ya kiutendaji, kamati iliona hamna umuhimu wa kuwasilishwa bungeni, badala yake iishie katika ngazi ya waziri mwenye dhamana ya ununuzi kwa ajili ya kufanyiwa kazi ili kurekebisha mapungufu yaliyobainishwa na mamlaka katika taarifa yake. Maboresho ya ibara hii ni kama yanavyoonekana kwenye jedwali la marekebisho ya serikali. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, maana Mheshimiwa Mpina analishawishi bunge. Sasa bunge, taarifa ya kamati hii hapa. Haya, Mheshimiwa Mpina ameshasema, lakini sasa kwa sababu kama nilivyosema tunaendelea kujifunza. Mheshimiwa Mpina, umeelewa taarifa ya kamati ama unataka hoja yako niitoe kwa bunge iamue?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba uitoe kwa bunge kwa sababu
Hiyo imeshaeleweka kwa sababu umeshapewa nafasi ya pili tayari.
Basi bunge liamue.
Haya, asante sana. Waheshimiwa wabunge, kwanza unatoa hoja, samahani. Unatoa hoja hii sehemu ya pili. Alafu nione inaungwa mkono au haiungwi mkono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe hoja sasa kuliomba bunge liniunge mkono.
Haya, asante. Umeshaeleweka. Haya, hoja haijaungwa mkono. Kasimama yule kule amesimama ama? Wawili ndio mmesimama. Kwa hiyo hoja haijaungwa mkono na wewe ni watatu. Hoja inaungwa mkono na watu 10. Waheshimiwa wabunge, kifungu cha 30 pia kina marekebisho ya serikali. Mheshimiwa AG, marekebisho ya serikali uko nayo na kile kifungu chenyewe mlichokuwa mmeleta uko nayo. Hiki kifungu cha pili, baada ya ile hoja ya bunge kwamba hii taarifa isije bungeni, bado kina maana ya kuwepo hapa na sheria isiwe superfluous. Hiki kifungu cha pili, kwa sababu unasema kuna mahali mnasema yaongezeke, tufute maneno kuwasilisha taarifa hiyo bungeni katika kikao cha bunge kitakachofuata baada ya rais kupokea taarifa hiyo. Halafu mnasema haya kishafutwa na badala yake kuweka maneno kufanyia kazi taarifa hiyo. Yaani kifungu hiki kinataka kusema hivi, mara baada ya kupokea taarifa chini ya kifungu kidogo cha kwanza, rais anaweza kumwelekeza waziri kuifanyia kazi taarifa hiyo. Yaani ndio kifungu kitakuwa kinasema hivyo.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana ya yote ambayo hata Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Waziri alieleza, kifungu cha pili, marekebisho haya yanafanya maana yake taarifa hiyo, kwa maana ya serikali, kama kuna mambo ya kufanyiwa kazi yafanyiwe kazi mara moja kwa utaratibu wa kiserikali. Lakini pili, ambao nafikiri hata kamati haikupenda kufika huko, taarifa yoyote inapobaki kwenye mandate ya wizara, maana yake ile kamati ya bunge iliyo na dhamana na wizara ile inaweza ikahitaji taarifa ya utekelezaji na kuchukua hatua zinazopaswa, hata kama ingetenganishwa na ile dhana ya taarifa ya CAG.
Yaani inamaanisha hivi, ukisoma hii 30 kifungu kidogo cha kwanza, kifungu kidogo cha pili, baada ya hayo marekebisho kina maana yoyote? Yaani bado hiki kifungu kidogo cha pili kinakuwa na maana kwamba yani hapa mwanzoni umeshasema atapelekewa Mheshimiwa Rais, si ndio? Hapa chini unasema mara baada ya kupokea taarifa, yani kama vile tunamtungia sheria rais kwa waziri.
Si kama nimeeleweka Mheshimiwa AG? Yaani hiki kifungu cha pili kinasema rais akipokea ampelekee waziri kwa ajili ya utekelezaji. Ndio maana yake. Mheshimiwa Waziri, naona unataka kusema jambo.
Nilivyomuelewa AG na nilivyokuelewa kwamba baada ya maoni ya kamati tuende na utaratibu wa maoni ya kamati na flow ile itakuwa inafuata taratibu za kawaida.
Ni sawa, kifungu hiki bado kinahitajika, ndio hoja yangu. Yaani hiki cha kwanza ni kama kimeshajitosheleza.
Yeah, imejitosheleza.
Sasa hiki cha pili tunakihitaji cha nini? Yaani kwamba tunamwagiza rais amwambie waziri aifanyie kazi taarifa. Isn't it obvious?
Hakina ulazima baada ya huu ufafanuzi tulikiweka kwa sababu ilikuwepo jambo ambalo tulikuwa tumeandaa mwanzoni kabla ya makubaliano na kamati. Kwa hiyo tuende na hiki unachoelekeza Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa AG,
Mheshimiwa Spika,
nimeeleweka kweli?
kwa maana tukichukua ile 30 1C, nafikiri tunaweza tukaachana na hiyo subsection, hiyo ibara ndogo ya pili, kwa sababu ilikuwa ni necessary, kama ilikuwa necessary repetition ambayo haipunguzi lolote.
Kwa sababu kama ingekuwa rais anampa waziri ili alete bungeni, kifungu kiko sawa sawa. Lakini kama rais hampi waziri ili alete bungeni, rais kumpelekea waziri hatuwezi kutungia sheria. Yaani inakuwa kama imekaa kiaina fulani hivi. Kifungu cha 30 pamoja na marekebisho ya serikali mliokuwa mmeyasema kabla ya kusema haya maneno, maana kuna na mengine ambayo mmebadilisha hapo. Hiki kifungu cha pili hakina maana yoyote kwenye kusoma. Yaani kusoma hiki kifungu ili kilete maana, kinabaki kile cha kwanza, cha pili hakina maana. Si kama mmesoma wote wabunge, si mnazo kwenye jamii? Ndio tunatunga sheria hapa, maana useme mimi sijui nilikuwa sijaona pale. Haya, kifungu cha pili kinaondoka waheshimiwa. Kifungu kidogo cha pili. Haya, waheshimiwa wabunge, kifungu cha 30 pamoja na marekebisho ya serikali yanayohusu kifungu kidogo cha kwanza yanaafikiwa.